Ndugu wananchi, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 38 ibara ndogo ya pili a, 65 na 74 ibara ndogo ya 6 b na d za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 na 58 kidogo cha pili vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, mwisho wa kampeni za uchaguzi kwa Tanzania bara ni tarehe 28 Oktoba 2025 saa 12 kamili jioni, na kwa Tanzania Zanzibar itakuwa tarehe 27 Oktoba 2025 saa 12 kamili jioni ili kupisha kura ya mapema. Uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara utafanyika siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba 2025. Ndugu wananchi, kifungu cha 54 na 66 vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 vimeweka masharti kwamba katika maeneo yote ambayo yupo mgombea pekee wa ubunge au diwani atapigiwa kura ya ndio au hapana. Tume imeandaa karatasi za kura kwenye majimbo au kata zenye mgombea pekee. Karatasi hiyo itakuwa na nembo na jina la chama cha mgombea, picha ya mgombea na majina yake, na kulia kwa karatasi kuna visanduku viwili. Kisanduku kimoja kimeandikwa ndio na kisanduku kingine kimeandikwa hapana. Hivyo mpiga kura atakayefika kituo cha kupigia kura kwenye jimbo au kata ambayo ina mgombea pekee atapewa karatasi ya kura ya mgombea pekee na atapiga kura kwa kuweka alama ya vema kwenye kisanduku cha ndio kuonesha amemchagua mgombea, au ataweka alama ya vema kwenye kisanduku cha hapana iwapo hakumchagua mgombea. Ndugu wananchi, napenda kurudia kwamba upigaji kura ya ndio au hapana utahusisha majimbo au kata ambazo zina mgombea pekee wa ubunge au diwani. Aidha, taratibu zingine za upigaji kura kwenye majimbo na kata zitakuwa kama kawaida. Ndugu wananchi, napenda kutumia nafasi hii kuvipongeza vyama vya siasa na wagombea waliojitokeza na walioteuliwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani. Kwa namna ya kipekee nivipongeze vyama vyenye wagombea, wagombea wao, wanachama, wapenzi, wafuasi na mashabiki wao kwa kufanya kampeni za kistaarabu na kuzingatia kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025. Aidha, nawapongeza wananchi wote kwa utulivu mlioonyesha wakati wote wa kipindi cha kampeni. Kwa kiasi kikubwa kampeni zimefanyika kwa utulivu na amani, na pale palipojitokeza kasoro ndogo ndogo katika kampeni hizo, kamati za maadili katika kila ngazi zilishughulikia malalamiko hayo kwa ufanisi mkubwa. Ndugu wananchi, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 jumla ya wapiga kura ni 37,647,235 wanatarajiwa kupiga kura, ambapo kati ya hao wapiga kura 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura 996,303 wapo Tanzania Zanzibar. Aidha, wapiga Kura wanawake ni 18,950,801 sawa na asilimia 50.34, na wanaume ni 18,696,439 sawa na asilimia 49.66. Jumla ya majimbo yote katika Jamhuri ya Muungano ni 272, ambapo kwa Tanzania bara yapo 222 na Tanzania Zanzibar yapo 50. Aidha, kata kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani Tanzania bara zipo 3950. Kwa uchaguzi wa wabunge, majimbo 270 ndiyo yatakayofanya uchaguzi wa wabunge na majimbo mawili ya Fuoni Tanzania Zanzibar na Siha kwa Tanzania bara hayatafanya uchaguzi kwa kuwa ratiba yake ilibadilika kutokana na vifo vya wagombea. Uchaguzi katika majimbo hayo utafanyika tarehe 30 Disemba 2025. Kwa upande wa uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara, kata 3945 ndizo zitakazofanya uchaguzi wa udiwani tarehe 29 Oktoba 2025, wakati kata tano ambazo ni Chamwino halmashauri ya manispaa ya Morogoro, Mbagala Kuu halmashauri ya manispaa ya Temeke, Nyakasungwa halmashauri ya wilaya ya Buchosa, hizi zitafanya uchaguzi wa udiwani tarehe 30 Disemba 2025. Kata zingine ni Mindu halmashauri ya manispaa ya Morogoro na kata ya Mzinga halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambazo zitafanya uchaguzi wa udiwani tarehe 5 Januari 2026. Ndugu wananchi, kwa mara ya kwanza na kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya 3D ya katiba ikisoma pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, tume imetoa fursa kwa wapiga kura kuomba kupiga kura ya rais katika vituo vya kupigia kura tofauti na vituo walivyojiandikisha, ambapo jumla ya wapiga kura ni 8277 waliomba na kukubaliwa kupiga kura ya rais katika vituo tofauti na vituo walivyojiandikisha. Aidha, kwa kuzingatia kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C cha sheria rejewa, kwa mara ya kwanza wafungwa kwa Tanzania bara na wanafunzi kwa vyuo vya mafunzo kwa Tanzania Zanzibar wanaotumikia kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake haizidi miezi 6 na mahabusu wataruhusiwa kupiga kura ya rais. Hivyo vituo 129 vya magereza kwa Tanzania bara na vituo 11 vya vyuo vya mafunzo kwa Tanzania Zanzibar vitatumika kupiga kura kwa wafungwa, wanafunzi na mahabusu. Ndugu wananchi, jumla ya vituo vya kupigia kura 99,895 vitatumika. Kati ya hivyo vituo 97,348 vipo Tanzania bara na vituo 2547 vipo Tanzania Zanzibar. Katika uchaguzi huu vyama vya siasa 17 zimesimamisha wagombea katika nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, na vyama 18 vimesimamisha wagombea wa ubunge na udiwani. Wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais ni 17, ambapo kati yao wagombea wa kiti cha rais watatu sawa na asilimia 17.65 ni wanawake na wagombea 14 sawa na asilimia 82.35 ni wanaume. Kwa upande wa wagombea wa kiti cha makamu wa rais wapo 17, Kati yao wagombea 9 sawa na asilimia 53 ni wanawake na wagombea 8 sawa na asilimia 47 ni wanaume. Ndugu wananchi, jumla ya wagombea 1729 wanawania nafasi ya ubunge, ambapo kati yao wagombea wanawake ni 558 sawa na asilimia 32 ya wagombea na wanaume ni 1171 sawa na asilimia 68 ya wagombea ubunge nchi nzima, na wagombea wenye ulemavu ni 27 sawa na asilimia 1.56 ya wagombea wote wa ubunge. Kwa upande wa wagombea wa nafasi ya udiwani wapo 7239, ambapo kati yao wagombea wanawake ni 718 sawa na asilimia 10 na wanaume ni 6521 sawa na asilimia 90 ya wagombea udiwani katika Tanzania bara. Aidha, watu wenye ulemavu ni 57 sawa na asilimia 0.79 ya wagombea udiwani wote. Ndugu wananchi, kwa upande wa maandalizi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekamilisha maandalizi yote muhimu ya uchaguzi, ikiwemo usambazaji wa vifaa katika maeneo ya uchaguzi. Hadi kufikia leo, vifaa vyote vimefikishwa kwenye maeneo husika, ambapo usambazaji vifaa hivyo kwenda kwenye vituo vya kupigia kura unaendelea. Aidha, uteuzi na uendeshaji wa mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupigia kura umefanyika na kukamilika. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 4, 14 kidogo cha pili, 19 kidogo cha 3, 84 kidogo cha 3a na b na 164 vya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kifungu cha 26 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, pamoja na kuwezesha wananchi walioandikishwa na ambao wamepata changamoto kuhusu kupiga kura, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatoa maelekezo ya kisera katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama ifuatavyo. Mosi, kwa mpiga kura asiye na picha katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini ana kadi ya mpiga kura yenye taarifa binafsi zilizomo katika daftari la kudumu la wapiga kura, ataruhusiwa kupiga kura. Pili, kwa mpiga kura ambaye ana kadi yenye namba ya mpiga kura inayotofautiana na namba ya mpiga kura iliyomo katika daftari la kudumu la wapiga kura lakini taarifa nyingine zote ikiwemo picha na majina yaliyomo katika daftari la kudumu la wapiga kura ni sawa kama ilivyo katika kadi ya mpiga kura aliyonayo, ataruhusiwa kupiga kura. Tatu, kwa mpiga kura ambaye ameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na taarifa zake zipo katika daftari la kudumu la wapiga kura lililopo katika kituo husika, lakini amepoteza kadi yake au kadi yake imeharibika, ataruhusiwa kupiga kura kwa kutumia mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo. A. Kitambulisho cha taifa, yaani NIDA. B. Leseni ya udereva au C. Pasi ya kusafiria, yaani passport. Lakini kwa sharti kwamba majina yake yaliyopo katika kitambulisho atakachowasilisha mpiga kura ni lazima yafanane na majina yote kama yalivyo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Nne, Kwa mpiga kura ambaye ana kadi ya kupigia kura lakini taarifa zake hazipo katika daftari la kudumu la wapiga kura, hataruhusiwa kupiga kura. Na tano, kwa wapiga kura wote kutoka katika kata 10 zilizofutwa ambazo ni kata ya Kanoge, Litapunga, Katumba, Mtapenda, yani kijiji cha Ikolongo na Ndurumo vilivyopo katika jimbo la Nsimbo, halmashauri ya wilaya Nsimbo, kata ya Mishamo, Ilangu, Bulamata na Ipwaga zilizopo katika jimbo la Tanganyika, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, na kata ya Milambo, Igombe Mkulu na Kanindo zilizopo katika jimbo la Ulyankulu, halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, ambazo wapiga kura walihamishiwa katika kata za jirani, lakini kadi zao zinaendelea kusoma taarifa za awali za vituo vyao vya zamani vilivyofutwa, wataruhusiwa kupiga kura katika vituo vipya walivyohamishiwa. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha risala yangu, napenda kuwakumbusha na kusisitiza yafuatayo. Mosi, siku ya uchaguzi ni tarehe 29 Oktoba 2025. Siku hiyo vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na vitafungwa saa 10 kamili alasiri. Kwa upande wa vituo vya kupigia kura vya magereza na vyuo vya mafunzo, vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 9 kamili alasiri. Hata hivyo, mpiga kura yeyote atakayekuwepo kwenye mstari kituoni wakati wa kufunga kituo ataruhusiwa kupiga kura. Aidha, ifikapo muda wa kufunga kituo, mlinzi wa kituo atasimama nyuma ya mpiga kura wa mwisho kwenye mstari ili kuhakikisha kwamba mpiga kura anayepiga kura ni yule aliyefika ndani ya muda uliobainishwa. Zoezi la upigaji kura litaendelea hadi wapiga kura wote watakapomalizika. Pili, hairuhusiwi kuvaa sare za chama cha siasa kwenye vituo vya kupigia kura au kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya mita 300 kutoka eneo la kupigia kura siku ya uchaguzi. Tatu, iwapo mpiga kura atafika kituoni na kushindwa kutambua kituo chake cha kupigia kura, atasaidiwa na karani mwongozaji wapiga kura kwa kutafuta jina lake kwenye orodha na kumwelekeza kituo cha kupigia kura kilipo. Nne, wapiga kura waliosimama kwenye mstari watapaswa kutoa kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum kama vile wazee, wagonjwa, watu wenye ulemavu, wajawazito na akina mama wanaonyonyesha ambao wamekwenda na watoto wao vituoni. Tano, wapiga kura wenye ulemavu wa kutoona lakini wana ufahamu wa kusoma maandishi ya nukta nundu watapewa fursa ya kutumia jalada la nukta nundu, yani tactile ballot folder, ili waweze kupiga kura wenyewe. Kwa wasioweza kutumia jalada hilo, wataruhusiwa kwenda vituoni na watu waliowachagua wenyewe ili kuwasaidia kupiga kura. Sita, kwa mujibu wa kifungu cha 84 kifungu kidogo cha 3e cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, upigaji kura ni wa siri. Hivyo kila mtu apige kura yake kwa siri na mtu asishawishiwe na mtu yoyote kueleza ni nani amempigia kura. 7, mara baada ya kupiga kura, wapiga kura wanatakiwa kuondoka vituoni na kurejea nyumbani. Kwa kuwa vyama vya siasa vitakuwa vimeweka mawakala wao vituoni, maslahi ya vyama na wagombea yatalindwa na mawakala wao. 8, kwa kuzingatia kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, mpiga kura atapiga kura kwenye kituo chake alichojiandikisha au alichopangiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. 9, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 5 ibara ndogo ya 3c ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na kanuni ya 48 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2025, mpiga kura yeyote ambaye alihamisha taarifa zake kwenda kwenye kituo ambacho hakujiandikisha na ambacho aliomba kupigia kura ya rais pekee hataruhusiwa kupiga kura katika kituo alichokuwa amejiandikisha kwa kuwa jina lake halitaonekana kwenye kituo alichojiandikisha kwa siku ya tarehe 29 Oktoba 2025. 10. Baada ya upigaji kura kukamilika, zoezi la kuhesabu kura litafanyika katika kituo ambacho upigaji kura umefanyika, au yakitokea mazingira yenye changamoto, zoezi la kuhesabu kura linaweza kufanyikia kwenye eneo jingine. 11. Ifahamike kuwa mawakala wa vyama vya siasa watakuwepo kushuhudia zoezi la kutangaza matokeo katika vituo vya kujumlishia kura kwenye ngazi ya kata, jimbo na makao makuu ya tume, kuanzia hatua ya kujumlisha matokeo na hatimaye kumtangaza mshindi. Ndugu wananchi, kwa kumalizia na kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na management ya tume, navitakia kila la heri vyama vya siasa na wagombea wanaoshiriki kugombea kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani. Ninawasihi wadau wote wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla kuweka uzalendo mbele kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa kuwa sote tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa amani ya nchi inaendelea kuwepo na hatimaye kuwa na uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika. Jambo hili linawezekana iwapo kila mdau atatimiza haki na wajibu wake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa mara nyingine, natoa rai kwa wapiga kura wote nchini kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba 2025 katika vituo vya kupigia kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka wawaongoze kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.